Salamu kwako na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo basi ni Agosti 15, tafakari ya neno la Mungu inaandaliwa na Mchungaji Chris, inakujia kupitia Rhapsody of Realities au Rhapsody ya Uhakika kwa Kiswahili. Basi Agosti 15, 2025, ujumbe wetu unasema mamlaka isiyo na mipaka. Mamlaka isiyo na mipaka. Neno letu la msingi linapatikana kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 13. Mstari huu unasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema hakuna mipaka kwa kile tunachoweza kufanya katika jina la Yesu. Uwezo wetu, vipaji, nguvu, hekima, mamlaka na uweza wetu havina ukomo kwa sababu tunamwakilisha yeye. Tunaishi kwa jina lake. Tunaweza kufanya chochote na mambo yote katika jina lake. Hii ndio sababu kwa nini lazima uwe jasiri. Hii ndio sababu inakufanya lazima uwe jasiri, shupavu na kamwe usitende kama vile wewe ni mwathirika hivi, kwa sababu katika Kristo wewe ni zaidi ya mshindi. Naam, hebu soma tena kile alichokisema Bwana Yesu. Alisema katika andiko letu la ufunguzi kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Jina la Yesu pekee ndilo lenye mamlaka isiyo na kikomo, nguvu ambayo hubadilisha hali zisizo na matumaini na kufanya mambo yote yawezekane. Ni jina la ajabu kama nini hili. Ndio maana si ajabu Biblia inasema katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11, inasema kwamba kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndipo katika Marko sura ya 16 mstari ule wa 17 hadi wa 18, Bwana mwenyewe alisema, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Hakika hili ni la utukufu sana, kwa sababu ina maana haijalishi kuna shida gani, unaweza kuwa umepata muujiza, ushuhuda katika jina lake. Sasa unaweza kuelewa ni kwa nini Petro alizungumza kwa ujasiri na mtu ambaye miguu yake ilikuwa imedhoofika na kumwamuru asimame kwa jina la Yesu, na nyayo za vifundo vyake, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 3 ile mstari wa kwanza hadi wa 8. Ibilisi hakuweza kuizuia hilo, hakuweza kulizuia hilo. Yule mtu akaruka na kutembea. Kwa jinsi gani? Katika jina la Yesu. Jina hilo liko juu ya kila jina, na katika jina hilo una mamlaka juu ya vitu vyote. Kwa hiyo tawala na tumia mamlaka yako katika ulimwengu huu. Sifa kwa Mungu. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa nguvu iliyo katika jina la Yesu ambayo kwayo ninatawala na kutumia mamlaka yangu katika ulimwengu huu. Katika jina lake ninatoa pepo, ninaponya magonjwa na kutembea katika ushindi. Hakuna lisilowezekana kwangu kwa sababu ninatenda kazi katika mamlaka ya jina hili, jina tukufu, jina lenye mamlaka. Asante kwa upendeleo wa kulitumia jina la Yesu na kuishi katika ushindi leo. Amina. Oh, haleluya. Masomo zaidi yanapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6, Marko 16 mstari wa 17 na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10.
Naam, labda nikuongezee kidogo tu kwamba hili jina la Yesu Kristo, Biblia inasema katika Matendo ya Mitume ni kwamba hakuna jina lingine walilopewa wanadamu wanaloweza kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu ndilo msingi wa mamlaka na utukufu wa maisha ya kiungu. Ukilitumia jina la Yesu katika kila eneo, si tu kwamba jina hivi hivi, lakini imani yako inaendana na jina la Yesu na kulitambua mamlaka yake, basi yote yawezekana kwake aaminie. Basi ukiwa na maswali ama unataka kujua jambo, unataka ufafanuzi zaidi, usisite kuwasiliana nasi, tuandikie katika namba hii alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.